Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma. Na tena ukikuja siku ya kesho tuko na deliverance and anointing. Tunaenda kuombea watu ukombozi, laana zote zimefuata watu, watu ambao walifugwa na watu yao, wakafugwa na wachungaji, wakafugwa na laana za manyanya na mababu. Tunaenda kuwaombea na kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine nataka kusema hivi ya kwamba neno la Mungu linaongea juu ya malaika, vile malaika wale watumishi walioalika malaika kwao, malaika waliweza kuwatabiria mema, wakaweza kubarikiwa, wengine wakapata watoto, wengine wakakombolewa katika maisha ya shida na wakaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, na Mungu aendelee kukubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Mambo mengine hauna, Mungu anaweza kukupatia kwa sababu kumekuwa na connection between you and God. Sema amen. Ukijua mambo ya malaika, kwa sababu malaika ni watu wazuri sana. Malaika ni watu wazuri sana, na isipokuwa malaika sio Mungu, lakini kuna malaika Gabrieli anafananishwa na Mungu. Malaika Gabrieli anafananishwa na, kwa sababu yeye ulete ujumbe vile Mungu amemwambia. Wakati yeye anasimama kwa niaba ya Mungu, na ndio wakati wengine ukiomba unasemaga niliona malaika, niliona Mungu. Huwezi ona Mungu. Wengine anasema nilimuona Yesu amenitokea. No, it's not Jesus. Malaika wana Gabrieli anafanana na Mungu, anajitokezaga kama Yesu, anakuja kwa niaba ya Yesu, anakuja kwa niaba ya Mungu. Na ndio unaona wakati wote watu ambao walitokewa na malaika, malaika alikuwa anaongea, lakini baadaye unasikia ujumbe, Mungu amesimama mbele yake. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unaona mtu kama Yakobo anasema tulionana na Mungu macho kwa macho. Si Mungu aliona, aliona malaika. Na malaika ni msaada ya watu wengi. Hata wakati mmoja, na hiyo okay, sitasoma, lakini andika kitabu cha Mathayo 28. Hapo mwanzo malaika alimsaidia mpaka wakati Yesu alikufa. Unakuta akina Martha, akina Maria wanalia kwenda kaburini na wanashindwa ni nani atakayeondoa mawe. Na wakati walipokuwa njiani wakakuta ile mawe imeondolewa. Biblia inasema malaika walishuka wakafirigisha lile jiwe wakaliweka kando na wakakalia. Kwa hivyo kuna msaada mkubwa sana kutoka kwa malaika, kwa sababu hata kama Yesu alifufuka hangeweza kutoka pale unless malaika wakuje waondoe lile mawe. Kwa hivyo malaika ako msaada mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu Yesu shida ya kutoka pale kufufuka, Roho wa Bwana, Biblia inasema Roho wa Bwana alimfufua Kristo. Alimfufua nani? Enda usome Mathayo 28, inasema Roho wa Bwana alimfufua Kristo, lakini hangeweza kutoka pale mpaka msaada wa malaika washuke pale. Na ndiposa unaona Mathayo 28 malaika wakashuka wakalifikirisha jiwe wakaliweka kando. Hiyo ni Mathayo 28. Wakalipofikirisha, maandiko inasema wakakalia yale mawe isirudi chini pale, wakakalia ile mawe, na hapo Yesu akafufuka akatoka kwenye kaburi. Amen. Kwa hivyo malaika wako na msaada. Kuna jambo inaweza kukulalia, kuna mawe ya shida inaweza kukulalia, kuna jambo ambalo hauwezi, unaweza hauwezi, lakini kupitia kwa malaika wanaweza ng'oa lile shida ambayo iko juu yako waiweke kando. Kwa hivyo malaika wako na msaada mkubwa sana. Malaika wako msaada kubwa, na kuna malaika wengine, na nikasema na nitashaganya zote, nitakwambia malaika mzuri na malaika wabaya. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Yohana, andika Yohana 5 kuanzia hapo mwanzo. Andika Yohana, kuna kitabu, andika Yohana 5. Hiyo hata hiyo sita nikisoma. Unakuta Yohana 5, Biblia inasema kulikuwa na mtu ambaye aliishi miaka 38 kwenye kizima bohara, kwenye boa pale alikuwa anaishi pale, na kuna malaika alikuwa anashuka kila siku. Malaika alikuwa anakuja anatibua maji, na yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuingia kwa maji alikuwa anapokea uponyaji. Lakini hapa kuna watu waliishi pale hawakupona. Kuna watu waliishi pale hawakupata uponyaji. Huyu mtu alikuwa mmoja wao, alikuwa amekaa 38 years na malaika wanashuka, lakini hakuna malaika alimsaidia. Hakuna malaika alimwambia ingia kwa maji. Hakuna malaika alimwambia hapa kuna uponyaji. Ni kiwete, yes, ameishi pale pale kando ya kizima. Au Biblia inasema nini? Haisemi hivyo. Aliishi pale kwenye kizima, malaika wanakuja wanatibua maji. Yule Ni kumaanisha hata bila kuambiwa huyu malaika, si unaona kuna watu walikuwa wanaponya. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna watu malaika alikuwa anaambia leo ndio naenda, anatibua maji, ule anaingia anapona. Lakini kuna watu waliishi pale. Juu Biblia inasema kuliishi viwete na magonjwa wengi walikuwa wanakaa pale. Na mtu mmoja alikuwa amekaa 38 years alikuwa anakaa pale mpaka wakati Yesu alikuja. Mpaka wakati Yesu alikuja. Ndio Yesu akamuuliza unataka kupona? Akamwambia nimeishi hapa 38 years. Malaika wamekuwa wakikuja wanatibua maji. Mimi nimekosa mtu wa kuniweka kwa maji. Yesu akamwambia sitaki vile umeishi pale, unataka kupona. Hapo ndio Yesu akamponya. Kwa hivyo yule malaika hakusaidia yule mtu. Kuna watu walichagua, kuna watu hawakupona, kuna watu wengine walipona. Kwa hivyo ni mzuri kujua unaweza ishi kwenye kisima, lakini yule malaika unatembea naye hauponi. Hai, wakati mwingine tukiomba tunasemaga Mungu nataka ujilete wewe mwenyewe, usitumane, kwa sababu akituma malaika atakuja akuache hapo. Na pengine ametumwa, maybe ametumwa na ametumwa hata amekuwa akitumwa, lakini na malaika ako pale ni kipendeleo. Sababu kama angekuwa si kipendeleo, angeambia watu wote wakati huu ninatibua maji muingie kwa mpone, lakini hakusaidia. Waliishi pale that idea. Hebu imagine kila siku malaika anashuka na mtu wako pale na apone, mwingine anaishi pale hapone na malaika anakuja. Kwa hivyo kuna malaika unaweza kana ukae na shida mingi sana na ukose uponyaji na uishi maisha ya kilio. Kwa hivyo ni mzuri kuelewa yule, hata wakati unaomba unaambia Mungu, na mimi Mungu usinipatie malaika wa kipendeleo na usinipatie malaika mdhaifu, kwa sababu kuna malaika wadhaifu na hawezi kukusaidia. Unaishi pale miaka yote, unaishi na shida, unaishi na kilio na hakusaidii. Amen. Haleluya. Lakini unapoelewa na unapojua msaada wako unatoka wapi, Mungu atakusaidia na Mungu atakutupia malaika mzuri. Lakini ni wakati mtakuwa uhusiano na Mungu. Wakati mtakuwa uhusiano na Mungu, hapo hapo ndio unajua kitu moja hamjaielewa. Hata kama Jericho ilianguka, hata kama Jericho ilianguka, Biblia inasema walizunguka 7 days, mara saba, kila siku mara. Lakini kuna kitu watu wajaangalia hapo, wanafikiri tu kwa sababu Joshua alibeba sanduku na wakaenda wakipiga darubeta na nini, hapo ndio kuta ilianguka. Ukisoma kitabu cha Joshua, Joshua ngapi? Joshua 5 mstari wa 13 inasema Joshua akatokezwa na malaika. Joshua 5 mstari wa 13, nisomee tafadhali.
Yoshua 5 mstari wa 13.
Aha.
Siku moja Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, aliona ghafla mtu mmoja amesimama mbele yake
Aha. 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 Ghafla akaona mtu yani unaona ghafla mara moja mtu amesimama, hakuwa amemuona, hakuwa amekusudia kuna mtu anatokea, lakini mara moja tu akaona mtu. Huyu mtu alitoka wapi? Mbinguni. Utasikia hapo ni malaika baadaye. Mtu alisimama ghafla mbele yake, na wakati huo ndio Joshua anafikiria vile wataingia Jericho. Ni vile anajua hapa tumeahidiwa Jericho, lakini Jericho iko na watu wako pale. Ni kama vile umeahidiwa baraka, kuna mahali umeambiwa hapo utaingia, kuna mahali umeambiwa utapokea, lakini kuna kizuizi. Mama amesema hapa, nilikuwa namwambia hiyo nyumba ni yako inajengwa, hiyo boma ni yako. Na hiyo nikimwambia hivyo ananiambia pastor, unaniambia hivyo na mwanamke saa hii hata amepelekwa kwao, amepelekwa Meru, watu wao wamesema ni huyo amejenga nyumba. Nikamwambia we nyamaza, Mungu anakupigania. Sometimes umekosa mtu ya kukusimama na wewe, lakini Mungu haoni uko peke yako. Wakati Mungu ameongea, saa hiyo amekutumia malaika. Ile njia haujui itatumika namna gani, lakini Mungu akiingilia katikati, haijalishi huyo mwanamke anatumia nini, lakini ushindi wa Bwana lazima utapatikana. Amen. Haya, soma dadi.
na upanga uliofutwa mkononi mwake.
Ya, yule mtu alikuwa amesimama pale, alikuwa na upanga mkononi mwake, alikuwa na upanga.
Mkononi mwake.
Kwa hivyo si mtu ya kawaida, akona silaha. Na hiyo silaha sio panga ile ya kawaida, ni panga kutoka mbinguni. Huyo mtu tutajua ni nani.
Yoshua akamwendea
Joshua akamwendea, akamuuliza, je, wewe ni wetu au ni waadui?
akamuuliza, "Je, wewe ni wetu au ni wa adui zetu?" Naye akamjibu,
Unajua wakati wewe uko katika shida na mtu amekutokea, na saa hiyo watu wote wako kinyume na wewe, Na unajua tu ni Mungu tu kwa upande wako amesema utashinda. Na sasa mtu amejitokeza na panga, wewe utashindwa ni namna gani? Joshua hapo alikuwa amefika mwisho na anajua hapa huyu mtu hata kama unajua kuna mahali unaonaga mambo imekuzingira, nikufe nisikufe. Sasa yeye akamtokea, akaona mtu ako na panga, akamuuliza, wewe uko upande wetu au uko upande wa maadui? Alafu naye akamjibu, wala wenu wala maadui zenyu, ila mimi ni kamanda wa jeshi ya Mwenyezi Mungu.
Naye akamjibu, wala wenu wala wa adui zenu, ila mimi ni kamanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu, na sasa nimewasili.
Na sasa sikia amesema nini? I'm a chief commander, chief commander, chief commander from heaven.
Komanda
Aliwaambia mimi siko upande na siko upande wa maadui, lakini mimi ni komanda wa mbinguni. Kwa hivyo ni malaika. Sema Mikaeli.
Mikaeli.
Sema Mikaeli.
Mikaeli.
Tulisikia Mikaeli ni komanda. Si ni kweli tulisikia?
Ndio.
Na sasa hii hapa amesema ama komanda ya jeshi la mbinguni. Kwa hivyo hata mbinguni kuna jeshi. Wakati wewe unaombaga, unajua kile kinafanyaga tushindwe, hatujui our right, hatujui haki yetu, hatujui tuna msaada, hatujui kuna watu wanatupigania usiku na mchana, hatujui kuna mtu anaweza simama hapa hata kama adui amepanga kukumaliza mumalize. Angalia sasa, amesema mimi ni mkuu wa yani ni mimi ni komanda wa majeshi la mbinguni. Yeye ni chief commander, ametumwa. Ehe.
Yoshua akainama chini akasujudu, kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako
Joshua akainama chini akasujudu. Kisha akamuuliza, Bwana wangu, unataka mimi mtumishi wako nifanye nini?
nifanye nini? Huyo komanda wa jeshi la Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali unaposimama ni patakatifu.
Huyo komanda wa jeshi ya Mwenyezi Mungu akamwambia, vua viatu vyako, kwa maana mahali umesimama ni patakatifu.
Yoshua akafanya hivyo.
Joshua akafanya hivyo. Number one, ukitaka kutembea na malaika wa Bwana lazima uwe mtakatifu. Amen. Huwezi kuniambia unajichanganya, unafanya tabia mbaya alafu malaika akubali. Unaona Joshua ameitwa na Mungu na Mungu amemwahidi ataingia Jericho na yeye ndiye atapigana vita, lakini wakati malaika amemkuja amemwambia fua viatu vyako, hapo umesimama ni patakatifu. Kutoa viatu ni kufanya nini? Unajua watu wengine wanafikiriaga akienda kanisa akitoa viatu, akiingia kwa kanisa bila viatu, hapo ndio mtakatifu. Kufua viatu ni kumaanisha uondoe uchafu, uondoe jambo lote ambaye halifai, uliondoe. Akamwambia mahali umesimama ni patakatifu, kwa sababu mahali Mungu anapoongea ni patakatifu, mahali malaika wanasimama ni pa. Kile kinafanya tukose kutembea na Mungu kwa sababu hatuko katika utakatifu. Tumejichanganya, hatumwamini Mungu, hatusimami na njia za utakatifu. Job 1 mstari wa 6.
Yobu 1:6. Basi ikatukia siku moja malaika wa Mungu walikwenda
Sikia na mnisikilize mzuri. Malaika wa Mungu walienda kufanya nini?
kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu, naye shetani
Kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu. Naye shetani, sikia hapa ni mkutano ambaye mtu hajaalikwa. Mtu hajafanya nini?
hajaalikwa.
Hajaalikwa. Mtu hajaalikwa. Mungu amealika malaika, naye shetani amejitokeza. Unajua kitu moja, shetani ni Lucifer. Lucifer Kiebrania ni malaika wakubwa wa mbingu, walikuwa wakuongoza sifa. Hao ndio walikuwa wanaongoza sifa, hao ndio walikuwa, na ndio unaonaga, wacha niseme ukweli, shetani ukisoma Biblia anasemekana alikuwa kiongozi wa si, na hapa alikuwa na ile malaika anaitwa Edi Lucifer. Kwa hivyo alikuwa king wa sifa, wale ni maserufi na okay. Sasa kazi yake ilikuwa ni kuongoza sifa. Alikuwa anajua kila wakati Mungu ako na mikutano yake na malaika wa mbingu, naye shetani akajitokeza. Kwa hivyo number one, malaika wa shetani anaweza kwenda kukupinga usibarikiwe, sababu shetani, na ndio nimekuambia usione shetani, uone shetani alikuwa malaika, alifukuzwa kutoka, na tutasoma hapo, utasikia kule alifukuzwa mbinguni pamoja na jeshi lake. Kwa hivyo akafukuzwa malaika ambaye alikuwa anaongoza sifa mbinguni, anaitwa Lucifer. Anaitwa Lucifer alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni, akaleta opposition, akafukuzwa. Sasa ameenda kuangalia malaika wa Mungu anaongea nini, na hapo ndio anaenda kustaki nani? Ayubu. Soma kidogo.
Akajitokeza pia pamoja nao. Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza umetoka wapi wewe? Sikia, unaona hakuwa amealikwa. Kuna malaika wengine lazima ukatae kwa sababu wanatumwa ni wa shetani, wanatumwa na hawakuwa katika mkutano wako, hawakuwa katika mipango ya Mungu. Wewe umeita malaika wa Mungu wakubariki, lakini shetani anafanya nini? Anajitokeza kwa sababu unaona hakuwa amealikwa. Mungu alikuwa amealika malaika wake. Lucifer shetani amejialika, na ndio Mungu anamuuliza swali, umetoka wapi wewe shetani? Sikia, kwa sababu number one, nataka kukuambia unapoomba, hata unapoitisha malaika, number one, uwe mtu ya kufahamu njia ya kujitakaza. Ndio uambie Mungu, nimekataa malaika wote wa shetani, nimekataa Lucifer, nimekataa malaika wa Abodoni, nimekataa malaika wa Poloni. Kwa sababu wakati utaalika malaika wa mbinguni na hujataja unaalika malaika gani, hata shetani atajialika. Na akijialika shetani, number one, yeye ndio utagulia. Ndio Biblia inasema shetani hukuja kuiba na kuua na kuharibu. Bas, yeye ndiye number one. Alafu number two, yani si number one kwa Mungu, ni number one ya kuharibu. Anajitokezaga kwanza. Naye Mungu naye anakujaga. Anasema naye mwana wa Mungu alikuja kukomboa na kuokoa. Thank you. Sasa shetani anajitokeza katika mkutano yako. Hapa ni mbinguni. Wacha wewe unasema hapa ati hapa shetani haniwezi. Utawezwa kwa sababu hujui njia za kupiga shetani. Wewe utafikiri watu wote ni malaika wa Mungu. Si huko ni mbinguni na alikuwa amefukuzwa. Si shetani alikuwa amefukuzwa mbinguni? Alifukuzwa na akaambiwa toka mbinguni Lucifer na majendi zako, wale wako kinyume na Mungu, wale ambao wanakufuata watoke mbinguni, wateremushwe. Lakini sasa amejipendekeza, ameenda mbele za mkutano wa Mungu. Mungu akamuuliza aje Pastor Mathenge?
Mungu akamuuliza, umetoka wapi wewe?
Akamuuliza, umetoka wapi wewe?
Naye Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea tembea
Naye shetani akamjibu, Mwenyezi Mungu, nimetoka kutembea
na kuzunguka zunguka duniani.
na kusunguka sunguka duniani.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu akamuuliza, bila shaka
bila shaka umemtambua mtumishi wangu Yobu.
umemtambua mtumishi wangu Job.
Yobu.
Number one, hata bila kusoma mambo mengi, Job alikuwa mtu ya Mungu. Na wakati mkutano ilikuwa inakutana pale, shetani amejitokeza. Hajajitokeza kwa kitu kingine, Lucifer ameenda kustaki Job. Ameenda kupeana maneno mbaya iliyo kinyume na Job. Mungu anamuuliza, umetoka wapi? Nimetoka huko kusuka sukuka. Ujue kitu moja, malaika wa shetani usukuka usiku na mchana, day and night. Kwa sababu shetani anasuguka. Amesema kutamba tembea na kusunguka kuthura surura. Yaani anasurura kila nyumba anatembea. Wewe unapokaa kama ujisikii, unapokuwa saa yote ni mshende, saa yote ni masekenyo, saa yote hujajitakaza, is likely shetani atagulie kwako. Hata unapoitisha malaika wa Mungu, shetani atagulie. Na unapofikiria ni Mungu ameongea, na ndio unaonaga wengine wako na malaika wa huduma ya uongo, wengine ni malaika wa uaji, malaika wa kifo, malaika wa mambo mabaya. Haonagi kitu mzuri kwa sababu ni Lucifer alitangulia. Lucifer alienda kustaki Ayubu. Mungu anamwambia, umeona mtu yangu mtakatifu mwaminifu, mtu ambaye anaitwa Job. Shetani anasema, nimemuona. Lakini aliposema anamuona, alisema ni vile umempatia kila kitu na umempatia security. Kwa hivyo shetani kazi yake sio ubarikiwe, sio uinuliwe, sio uendelee, ni aone ya kwamba umefail, ni aone umeanguka. Na ndio nimesema wakati wote unaomba, unapoalika malaika wa Mungu, sema nataka malaika watakatifu, si malaika wote. Sema nataka malaika watakatifu, hata ikiwezekana wataje, nataka Mikaeli, nataka Gabrieli, kwa sababu Lucifer anaweza tangulia. Kwa kama ni Mungu, isipokuwa ni vile Mungu alijua huyu ni malaika wa shetani. Kama ni wewe ungejua ni malaika gani? Noa si alikuwa malaika mbinguni? Kwani alibadilishwa sura? Kwani alibadilishwa nguo? Alibadilishwa kala? Ni vile Mungu alimtambua huyu ni shetani nilifukuza. Amekuja kustaki, akamuuliza umetoka wapi wewe? Umekuja kufanya nini? Kwa hivyo hakuwa amealikwa, na ndio Mungu anamuuliza umetoka wapi? Kwa hivyo number one, si malaika wote wametoka kwa Mungu.
Na si wakati wote unafikiria ni malaika wa Mungu anaongea. Hata shetani anaweza leta ujumbe wa uongo na akuje haribu mambo yako yote. Amen. Haya, tumetoka hapo. Job 2 hapo mwanzo inasema shetani akajitokeza kwa mkutano wa Mungu mara ya pili. Wakati amemaliza vitu zote za Ayubu, alijitokeza mara ya pili. Hebu soma hapo kama Mathayo.
Yobu 2 kwanza.
Soma.
Ikatokea tena siku nyingine
Sikia, ikajitokeza tena siku nyingine,
malaika wa Mungu walikwenda kukutana mbele ya Mwenyezi Mungu,
Malaika wa Mungu walienda kukutana mbele za Mwenyezi Mungu, naye shetani akajitokeza pia.
naye shetani akajitokeza pia pamoja nao.
Sikia, pamoja na wao. Sikia, unaona my brother, acha nikuambie, na tusipoelewa tutaishi na shida. Tutaishi na, unaona shetani hajamaliza, anajuaga tu wako. Acha nikuambie, na hapa ndio nataka tuwe waombaji. Shetani anajua wakati uko tayari kubarikiwa. Shetani anajua mipango mizuri inapopangwa. Kwa sababu wakati Mungu anafanya mkutano na malaika, si anataka kuwatuma watu wabarikiwe? Alikuwa pengine anataka kuwatuma kwa Job, na shetani anajua, oh, mmekutana ndio mkabariki Job, nimekataa. Akaenda hapo akajitokeza mara nyingine, nimekuja. Unaona, kwa sababu every meeting ni kama saa hii tuseme president ako na cabinet minister yake. Unasikia mtu mwingine ameingia kwa hiyo cabinet, amekuja kufanya nini? Si ni kuharibu. Sasa malaika wa Mungu is a cabinet in heaven. Ni wana wa Mungu. Hao wanaitwa wana wa Mungu. Hao tuliona pale wanaitwa wana, wako pale meeting na Mungu. Naye mara ya pili shetani hajatosheka, ameleta tena mara ya pili. Angalia sana unapoomba, omba sana, waambie Mungu kama kuna malaika, kwa sababu wacha nikwambie, hata vile unaonaga wewe ulitoka kanisa fulani na unaona ile mpasta alisema mambo mabaya itakufuata, unakuta hiyo ndio mambo inakufuata, kwa sababu anatumaga malaika zake wale wabaya wanakufuata. Mnanisikia? Kama alisema ndoa yako itavunjika, anatumaga malaika wale wachafu, anatumia, wanakuja kwako, wanafuruga ndoa inaharibika. Wewe unasema ai, sasa ni nini inafanyika? Na niliambiwa, unasema niliambiwa, lakini wewe hujui kuomba. Lazima upige. Sasa amejitokeza mara malaika, soma.
Mwenyezi Mungu akamuuliza Shetani,
Sikia, Mungu anamuuliza tena. Mwenyezi Mungu akamuuliza shetani,
umetoka wapi wewe?
umetoka wapi tena wewe?
Naye Shetani akamjibu Mwenyezi Mungu,
Naye shetani akamwambia Mwenyezi Mungu,
nimetoka kutembea tembea na kuzunguka zunguka duniani.
nimetoka kutembea na kusuka-sukuka duniani.
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Yobu?
Mwenyezi Mungu akamwambia shetani, je, umemwangalia mtu yangu, mtumishi wangu Yobu?
Yobu, duniani hakuna mwingine aliye kama yeye.
Duniani hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yeye ni mtu mnyovu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu.
Yeye ni mtu mnyofu, mcha Mungu na mwenye kujiepusha na uovu.
Yeye yuko imara katika unyovu
Yeye iko imara katika unyofu wake, katika utakatifu wake.
wake. Ingawa wewe umenichochea nimwangamize bure.
Ingawa wewe umenichoshea nimwangamize bure. Sikia, unaona shetani is a big agent wa dunia hii kutumaliza. Yeye anaenda kuchoshea Mungu. Unasikia? Hata Mungu anajua. Mungu anataka Ayubu abarikiwe. Amekuja kumchoshea. Anamwambia Mungu anasimamisha haki yake. Huyu mtu ni mtakatifu. Lakini naye anasema no, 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 no. Huyo mtu ni vile unampenda. Huyo mtu ni vile umepatia mali, ni vile umepatia watoto. Anamchoshea Mungu. Kwa hivyo wewe Mungu anakupenda. Unasikia wewe ni wengine wanasemaga pastor, mimi ni mtakatifu, sijawahi fanya usherati, mimi pastor I'm faithful, sijui nini, lakini pastor sibarikiwi. No, no, no. Ujue ni devil ameomba roho. Sema nimekataa leo. Mtazamaji wangu, nataka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna watu walikuja hapa, wengine walikuwa wamegonjwa, wengine ni mashida ambayo ilikuwa inawafuata, lakini kupitia kwa maombi Mungu amewakomboa na Mungu amewatenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikuwa naanguka kifafa.
Kuanguka nini? Anguka kama kifafa.
Lakini kutoka nikuje hapa Jesus ameniokoa.
Jesus amekuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtoto wangu alikuwa anaangukanga, tukampeleka Kenyatta, tukampeleka akapigwa picha zote, lakini hakupona. Siku ile walikuja hapa na msichana wangu ako university, akaletwa hapa, hakuanguka tena.
Amen.
Sasa anaenda shule, ila tu Ila tu nilimcheji shule, nikampeleka shule ingine, lakini sasa ako poa kabisa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Silas Mroki kutoka Maua, Meru. Niko mwisho huko karibu na Meru National Park, ndio kwetu. Mimi yale nimepata mwaka uliopita, Mungu anijalie nisipate tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maanake huyu kijana wangu kutoka mwaka wa 2014 December tarehe 10, ilikuwa tarehe 10 hivi. Ilikuwa tarehe 10 saa 6 usiku ndio niliitiwa akiwa amelala nje, ameanguka, amesirai, ameanza kutafuna ulimi, kutetemeka, ukimshika amenyooka. Amelala mwaka wa 20, ameingia form 3 mwaka wa 2015. Huo mwaka wote mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 9 hivi ndio Mungu akajalia kijana yangu mwingine mkubwa kuliko huyu mwenye alikuwa ameingia hapa Jesus Winner kuombewa. Siku hata mimi najua alikuwa anahitaji kazi ya ujenzi, na aliombewa kweli, alichukuliwa hiyo mwaka tu. Saizi yako kazi.
Ya jeshi.
Ako hapa tu. Sasa ndio aliona shida ambayo nimepitia. Kijana wangu alikuwa ameanguka, hakuna hospitali ya Sioi Kanyaga, Kirua Methodist, hata hiyo Kenyatta nimeenda mpaka nikashindwa na hiyo, nimeenda hata kwa Uwanga.
Pakwa muganga.
Mimi nimepeleka huyu mpaka Kitui, mahali inaitwa Mutomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyo kijana wangu mzee mkubwa kuliko huyu alikujia brother yake. Wakaingia hapa Nairobi, wakaniacha huko nyumbani. Mimi nafikiria tu anaenda kivijana vijana hivi. Aliniletea kijana kama ako mzima, ayasirai tangu aniletee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwangu ni kusema kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu na vyenye Mungu amenitendea kupitia maombi yenu.
Asante. Siku hizi kijana sema unaanguka.
Hapana.
Uko sawa?
Kabisa.
Wewe kitu tena?
Hapana.
Sawa, God bless you.
Hata singependa kwenda.
Eh?
Singependa kwenda tena.
Eh.
Yeah.
Sawa.
Unless ndio nakuja Jesus Winner.
Kuja Jesus Winner.
Yeah.
Mungu akubariki.
Asante.
Kanisa, kwa majina ni Famathenge.
Amen.
Mimi nakuja hapa kutoa ushuhuda nikiinua Mungu kwa yote amenifanyia. Nilikuwa mgonjwa sana last year. Nilikuja hapa nikiwa na cervical cancer. Pastor akaniombea kwa imani nikapona, na nilikuwa nimekaa 13 years. Sai hata mkiona niko karibu kujifungua, nashukuru Mungu. Akiombea watu kupata, naambia Mungu hata mimi akiombea wale, na mimi Mungu nikumbuke.
Amen.
Na mimi nikakuwa na imani.
Amen.
Nashukuru Mungu wa Jesus Winners amenitoa mbali.
Amen.
Mtumikie.
God bless you.
Thank you.
God bless you.
Mtazamaji wangu, nikataka nikualike hapa kwetu kanisani. Siku ya kesho tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakukomboa watu wote wake, wale wamelaaniwa, wale wamerogwa, wale walilaaniwa na wachungaji, wale walilaaniwa na watu wao, na tuenda kuwakomboa, wanaenda kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika Yesu Kristo, kabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa ukawaponya, ukaponya nchi yetu, ukaponya wale Mfalme wamelazwa vitandani mwa hospitali Jehova Jire, wale hawana kazi ukawapatia, wale na watoto Baba ukawapatia watoto, wale wanapagawa na mapepo ukawakomboa na ukaweka huru, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.